Mwalimu, konsonanti.
Naam, labda ningependa tu kusema ya kwamba tunapozungumzia konsonanti lazima kwanza tujue maana ya konsonanti.
Naam. Mhm.
Labda tu kwa kifupi tu ningesema kwamba konsonanti ni zile herufi tu za alfabeti ambazo sio irabu, basi itakuwa ni konsonanti.
Mhm. Mhm.
Na tofauti na irabu, konsonanti zinapotamkwa tunaona kwamba zile ala za sauti huweza kukaribiana na kutatiza mkondo hewa.
Naam. Mhm. Mhm.
Ilhali katika irabu tulivyojifunza wakati uliopita ni kwamba mkondo hewa hautatizwi, lakini katika utamkaji wa konsonanti basi mkondo hewa huweza kutatizika.
Tatiziki, naam. Mhm.
Vizuri.
Na katika kuainisha hizi konsonanti, Mwalimu Kulabusia, ni vigezo vipi ambavyo mwanafunzi anafaa kuzingatia?
Naam. Na sawa na irabu, katika kuainisha konsonanti tutaweza kuangazia vigezo vitatu.
Aha.
Na kigezo cha kwanza ni mahali ambapo hewa inapozuiliwa.
Naam.
Na kigezo cha pili ni jinsi hewa inavyozuiliwa ama jinsi sauti hizo zinavyotamkwa. Na kigezo cha mwisho kitakuwa zile mtetemeko wa nyuzi za sauti au mkao wa glota.
Mhm. Mhm.
Naam. Kwa hivyo katika hivyo vigezo vitatu tutaweza kuainisha aina mbalimbali za konsonanti.
Mhm. Nafikiri mwanafunzi amepata vile vigezo kwa njia nzuri zaidi.
Naam, bila shaka.
Na moja kwa moja tuanze kuainisha hizi konsonanti, kuziweka katika kategoria zake kwa kuzingatia vile vigezo. Na kigezo cha kwanza, Mwalimu Webi, nafikiri tutaanza kwa namna ya utamkaji.
Naam.
Naam, vizuri sana Bwana Asiwa.
Naam.
Tunaporejelea namna ya utamkaji, tuna kwamba unaporejelea namna ya utamkaji kuna vikundi mbalimbali vya sauti ambavyo huweza kurejelewa.
Mhm. Aha.
Kwanza kabisa kuna vipasuo, nitaviorodhesha tu kwanza.
Naam.
Baada ya vipasuo kuna vikwamizwa ama vikwamizi.
Mhm. Au vikwamizi.
Kando na vikwamizi kuna pia vizuio kwamizo.
Mhm. Mhm.
Na kando na hayo kuna pia kimadende ama vimadende.
Mhm. Mhm.
Kando na vimadende kuna pia vitambaza.
Naam.
Kando na vitambaza kuna nazali ama ukipenda ving'ong'o.
Mhm.
Na pia tusisahau viyeyushi
Ving'ong'o, viyoishi au nusu irabu.
ama nusu irabu.
Mhm.
Vizuri.
Hapo ni namna ya utamkaji.